Mtazamaji, ninakusalimu kwa jina la Bwana. Habari ya wakati huu, ninayezungumza nawe ni Mchungaji Nashon Lameck, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato, na kwa siku ya leo ninakukaribisha tuweze kujifunza pamoja neno la Bwana. Wakati wote Mungu amekuwa akitupatia fursa na upendeleo wa kusikiliza neno lake, nami ninakuombea ya kwamba kupitia hubiri na neno la siku ya leo, Mungu akusaidie neno hili likusogeze tena katika msalaba wa Calvary. Na kabla ya kuendelea, ninakualika tuweze kuomba pamoja. Baba yetu wa mbinguni, Mungu unayetupenda, asante kwa nafasi ya thamani na ya pekee wakati huu ambayo umenipatia mimi pamoja na mtazamaji wetu. Ninamwombea ya kwamba ukambariki, neno hili likamfanye amwone Yesu Kristo tena. Kwa neno lako Kristo wagonjwa walipona. Ninasihi kama yuko mwenye changamoto ya ugonjwa na yupo tayari kulisikiliza neno lako, ninasihi ya kwamba ukamguse na kumponya maradhi na ugonjwa wake. Lakini pia Kristo uliposimama uliamuru na kusamehe watu makosa yao. Ninasihi katika hubiri hili tena wafanye wadhambi kuona mahali pa kupata msamaha, na wanapokuja Kristo wapokee na ukawasamehe. Ndivyo ninavyoomba ya kwamba Roho yule uliyeahidi ya kwamba atakuwa mwalimu na kiongozi wetu akatufundishe na kutusaidia kulielewa neno lako tena, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Na somo hili lina kichwa kinachosema wapelelezi, wapelelezi, wapelelezi. Na fungu linatoka kitabu cha Yoshua sura ya 2 na lile fungu la kwanza. Neno la Bwana linasema, Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza. Akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, jina lake aliitwa Rahabu, wakalala huko. Sasa sisi tutadili na ili fungu la kwanza A ambalo linasema, Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kuipeleleza, akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii na Yeriko. Ndipo tutakapojifunza kwa wakati huu. Yoshua jina lake maana yake ni Bwana ndiye mkombozi wangu. Mimi ni Mwadventista Msabato, mimi ni mchungaji, na wewe kama ni Mwadventista Msabato na kama ni muumini ama kiongozi, bila shaka kuna swali la kujiuliza. Je, ninaishi sawasawa na jina langu? Leo tunaitwa Wakristo, lakini hatuishi kama Wakristo. Leo tunaitwa wachungaji, lakini hatuishi kama wachungaji. Leo tunasema Mungu ni wokovu wangu, lakini hatumtumaini full 100% ya kwamba Mungu aweza kukuokoa. Tunayo majina ya kuwa Wakristo, lakini hatuishi sawasawa na Wakristo. Yoshua ananifanya nimwone yeye kama mfano wa kuiga, ya kwamba jina langu linapaswa kuishi sawasawa na wito Mungu alioniita. Yoshua ni kijana mdogo ambaye baba yake ni Nuni. Yoshua anakuwa mikononi mwa Musa. Je, wewe mchungaji unawafundisha watu kumtumaini Mungu? Musa alimfundisha Yoshua. Musa alimwandaa Yoshua kuwa kiongozi shupavu baadaye. Yoshua alifundishwa kwa wazazi wake, alifundishwa na mtumishi wa Mungu Musa kwa habari ya kumjua na kumtegemea Mungu. Wewe kanisani ni muumini. Je, umemfundisha kijana yeyote ndani ya kanisa, mmoja ama wawili, Kumwamini na kumtumaini Mungu. Je, wewe mwanakwaya umewaambia wengine ya kwamba wanapaswa kumwamini na kumtumaini Mungu na kumtumikia Mungu? Je, umewaambia? Je, familia yako unawaambia watoto wako? Musa alikuwa ni mzee na Yoshua alijifunza kutoka kwa huyu mzee. Kuna kingine cha kujifunza. Vijana wengi leo hatuwapatii attention wazee, tunawaona wamepitwa na wakati. Wazazi wetu wanapotushauri na kutukumbusha vitu vya muhimu, tunasema ninyi mlikuwa zamani huko mambo yalikuwa teknolojia hakuna, sasa hivi ni ulimwengu wa teknolojia. Acha! Neno la Mungu linasemaje katika kitabu cha Mambo ya Walawi na ile sura ya 19, kitabu cha Mambo ya Walawi 19 na lile fungu la 32, neno la Bwana linasema, muondokeeni mtu mwenye mvi, heshimuni uso wa mtu mzee, nawe mche Mungu wako, mimi ndimi Bwana. Kijana unayenitazama, kama unahitaji kufanikiwa, jifunze kwa wazee wacha Mungu. Muumini na Mkristo na Mwadventista Msabato mwenzangu, kama unahitaji kufanikiwa, jifunze kwa wale wazee wa imani, wazee walioko ndani ya kanisa, wazee ambao wamedumu katika imani. Jifunze kwao, utafika mbali. Wanandoa vivyo vivyo. Je, wewe umeolewa na umeoa na unaona ndoa zinavunjika? Hapana, bado kuna ndoa zingine zinazodumu leo. Jifunze kwa wale ambao wamezeeshana, wale ambao wamekaa miaka mingi katika ndoa, jifunze kwao. Leo ulimwengu unawaambia watu kuyaona mambo ya kawaida kwamba wanaweza kuachana. Jifunze kwa wale ambao wamevuka mengi. Yoshua anajifunza kwa Musa mtumishi wa Mungu. Nami namwomba Mungu anisaidie niendelee kujifunza kwa wale wazee na wachungaji ambao wameendelea katika kazi na wanajua namna wangepaswa kunishauri ili niendelee katika uaminifu na kumtumikia Mungu. Watoto mlioko nyumbani, wazazi wanapowafundisha wasikilizeni. Neno la Mungu linasema waheshimu baba na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Wasikilize wazazi, watii na ujifunze kwao. Lakini mmoja ataniuliza, oh, mchungaji, wazazi wangu wana tabia mbaya, je, nijifunze kwao? La hasha. Yako mambo mazuri ya kujifunza kwao na yako mambo mabaya ambayo haupaswi kujifunza kwao. Kwa hiyo Yoshua anakuwa akifundishwa na mtumishi wa Mungu Musa. Lakini fungu ile la kwanza linasema ya kwamba akawatuma watu wawili wawili. Kwa nini watu wawili wawili? Ukirejea katika kitabu cha Hesabu sura ya 13 utagundua ya kwamba Musa aliwahi kuwatuma Waisraeli wanaume 12 kwenda kupeleleza nchi ya Kanaani na kisha walete habari. Na baada ya kupeleleza zile siku 40 zilipokoma, wakati wanarudi hawa wanaume 12, miongoni mwao wawili alikuwa ni Kalebu pamoja na Yoshua mwana wa Yefune pamoja na mwana wa Nuni. Walikuwa ni miongoni mwa wale 12. Lakini cha kushangaza ni kwamba wale 10 walileta habari mbaya. Yaani waliporudi Israeli, taifa zima wanangoja kusikia habari njema, lakini wao wakaleta habari mbaya. Ninampenda Kristo na ninampenda Paulo pia, ambaye anasema sionei haya Injili, maana ni uweza wa Mungu uokoao. Mtazamaji, wewe ambaye ni kiongozi, wewe ambaye ni mchungaji, Je, unawaambia watu habari njema ama unawaambia watu habari mbaya? Jifunze kuambia watu habari njema kama ambavyo Caleb pamoja na Yoshua walizileta habari njema kwa taifa la Israeli. Hawa 10 walileta habari mbaya, lakini Yoshua pamoja na Caleb walileta habari njema, habari za kutia moyo, habari za kuwafanya watu wamwamini Mungu. Je, wakati wa matatizo, wewe baba na mama katika familia yako unawafanya watoto kumwona Mungu kama tumaini na kimbilio lao? Ama unakimbia kwa waganga? Ama unakimbia kwa watu kwa ajili ya connection? Je, unawafundisha wewe mchungaji, kanisa lako, waumini wako kumtegemea na kumwona Mungu kama kimbilio? Je, unawafundisha watu kuziamini ahadi za neno la Mungu katika Biblia? Yoshua na Caleb waliwafundisha na kuambia watu habari njema ya kwamba liko tumaini, Mungu aweza kutupatia nchi ya Kanaani, tuondoke. Nami ninamwomba Mungu anisaidie ya kwamba katika mahubiri yote na katika utumishi wangu wote na hata katika somo la siku ya leo, ya kwamba Mungu akusaidie na Mungu anisaidie ili kuona tumaini tena katika maisha yetu. Anawatuma watu wawili, lakini si hapo tu. Mahali pengine Biblia inaandika ya kwamba Yesu aliwahi kuwatuma watu wawili wawili. Ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 10 na lile fungu la kwanza na lile fungu la 17, Yesu Kristo aliwachukua wale 70 baada ya kuwaweka katika kazi akawatuma wawili wawili, wawili wawili. Kwa nini wawili wawili? Kulikuwa na maana kubwa ya kwamba watu wawili ni rahisi kupatana. Je, hamkusoma lile fungu linalosema, je, watu wawili wanaweza kutembea katika njia wasipopatana? Mwanaume aliyeoa anapaswa kupatana na mke wake. Mwanamke aliyeolewa anapaswa kupatana na mume wake. Vijana wanapaswa kupatana wao kwa wao kwa ajili ya kazi ya Mungu iweze kusonga mbele. Viongozi kanisani wanapaswa kupatana ili kazi ya Mungu isonge mbele. Lakini cha ajabu ambacho ninakiona ni kwamba Yoshua anawatuma hao wawili wawili kwa siri. Kwa siri, secret, kwa siri, watu wengine wasijue habari. Oho, hapa pia kuna fundisho la kujifunza, mtazamaji na msikilizaji unayenitazama. Kwa nini Yoshua anawatuma kwa siri hawa wawili wawili? Kwa kuwa Yoshua ana recall ya kwamba wale tulipowatangazia ya kwamba kuna wapelelezi wanakwenda, walipoleta habari walizileta habari mbaya na kufanya mkutano wote kunung'unika mbele za Mungu. Kwa hiyo hata sasa ikiwa nitawatuma wote watu wajue habari watakazozileta kuhusu Yeriko zinaweza kuvunja moyo watu wanaotazama au wanaosikia. Na hapa kuna cha kujifunza, a lot of lesson. Namba 1, tunaishi katika ulimwengu wa teknolojia nowadays. Mtu akienda restaurant anahitaji kuposti pia. Yoshua aliwatuma kwa siri. Mtu akinunua a piece of land anahitaji pia kuposti. Yoshua aliwatuma watu kwa siri. Mtu akiwa engaged leo anaposti. Yoshua aliwatuma watu kwa siri. Oh, Mungu wangu nisaidie. Kwa siri. Kwa siri. Kwa nini kwa siri? Kwa sababu Yoshua amejifunza ya kwamba mtu asipokuwa na siri aweza kuharibu asifikie mafanikio. Je, hamjui habari za Yusufu kwa ndugu zake?
Alipoota na kuona maono ya mbali ya wakati ujao, alipowaambia ndiyo chanzo cha chuki. Leo Mungu aliahidi kukubariki, lakini kwa sababu hauna siri, umefanya yote, kila mmoja ameona, kila mmoja ameona, na kwa bahati mbaya watu wengine sio wema, wameharibu mipango yako. Ni kweli umeitwa kwa ajili ya interview. Je, kuna ulazima wa kuposti? Ni kweli kuna kitu au kuna misha unayofukuzia kijana unasema, je, kuna lazima ya kuambia watu habari zako? Siri, siri, siri ina umuhimu mno katika maisha yetu ya Ukristo. Wengi hatutafanikiwa kwa sababu hatutunzi mambo yetu. Ni kweli tulipata wachumba, lakini kwa sababu hatukutunza siri, wako wanadamu walioharibu mipango na leo hatukuoana nao. Ni kweli tulikuwa na mitaji kwa ajili ya biashara, lakini kwa kuwa hatukuwa na siri, biashara tulipoanzisha, biashara ilikufa. Ni kweli tulikuwa na watoto, tulikuwa ni wajawazito, kwa kuwa hatukutunza siri, ujauzito wetu wako watu waliharibu, na leo unalia hauna watoto. Ni kweli mume wako anafanya kazi na analipwa mshahara mkubwa, lakini kwa kuwa hukuwa na siri, ulisababisha mume wako aingie katika hasara na hata kuvamiwa kwa sababu ulikuwa ni mdopokaji. Mungu atusaidie kuona ya kwamba katika maisha haya tunahitaji kuwa wasiri ili tufanikiwe katika mambo mengi. Lakini jambo jingine, Yoshua anawatuma hawa watu kwenda Yeriko kwa ajili ya kupeleleza eneo. Kwa nini? Kulikuwa na haja gani ya kuwatuma tena kwenda mara ya pili? Kulikuwa na haja gani? Kulikuwa na haja gani ya kuwatuma kwenda, ikiwa kwenye sura ya 13 ya kitabu cha Hesabu tayari walikwisha kwenda na miongoni mwao alikuwa ni Yoshua? Kulikuwa na haja gani tena ya yeye kuwatuma watu kwenda kupeleleza nchi tena? Kwenye kitabu cha Luka sura ya 14 neno la Mungu linasema, na lile fungu la 28 linasema, maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kuumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki, wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Na fungu la 31 linasema, au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 aweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Kwa nini? Kwa nini kupeleleza? Yoshua anajua ya kwamba kushindwa kufanya utafiti ni chanzo cha kushindwa katika mambo yao. Utakubaliana na mimi ya kwamba kabla ya kufanya chochote, fanya utafiti kwanza. Let me come to your level. Ninazungumza na kijana ambaye yupo anahitaji kwenda chuo, lakini hajafanya utafiti ya kwamba je, nikienda chuo hii kozi nitakayoenda kuisoma sasa hivi ipoje? Je, itanipatia uelewa? Lakini pia baadaye nikihitimu nina uhakika wa kujiajiri au kuajiriwa mahali popote. Je, umefanya utafiti?
Ama umesikia tu watu wanasema ukisoma kozi fulani utafanikiwa, ukisoma kozi fulani utafanikiwa. Leo wangapi ambao wamesoma hiyo kozi na wapo? Mungu akusaidie sana. Jambo la pili, watu wameingia katika mahusiano, ni vijana, anasema huyo, this is my fiancé, fine. Lakini je, umempeleleza? Leo kuna msemo wanasema ukimchunguza sana kuku huwezi kumla. Hiyo ni worldly people wanazungumza, but you are Christian. Usibehave kama watu wengine. Yesu anasemaje? Tujifunze kupeleleza na kujua habari kwanza. Oh, huyu nampenda, huyu nampenda, lakini ukitazama background yake haujaijua hasa. Mungu akusaidie. Unataka kuanzisha biashara, je, umepeleleza ile eneo unalokwenda kuwekeza? Je, linafaa kwa hiyo biashara? Leo wengi wamepata hasara kwa sababu walipopata fedha hawakuwa na malengo na wakadanganywa ama wakashawishiwa ama mtu akawaletea wazo hili naweza likafaa, hajafanya utafiti, na leo ameingia hasara. Lakini hebu nizungumze tena, wewe ulijitoa kwa ajili ya ubatizo, lakini ukaambiwa hapana, hapana, usijitoe kubatizwa, wewe bado ni kijana, bado, bado. Je, uliona kabisa huo ushauri unafaa? Fanya utafiti. Yuko mchungaji, yuko mtumishi wa Mungu, alikuja na kukufundisha ukweli wote wa neno la Mungu, akakufundisha amri 10 za Mungu. Je, na wewe umeangalia? Wako walimu wengi duniani ambao wanafundisha neno la Mungu, lakini wanachokisema sio kile kilichoandikwa katika Biblia. Je, umefanya utafiti? Leo yako makanisa mengi, a lot of churches, watu hawana muda wa kutafakari neno, wana muda wa kumtazama na kumsikiliza mchungaji. Mpendwa unayenitazama, peleleza, jifunze, fungua neno la Mungu, soma, soma, read your Bible. Take time to study more. Ujue ya kwamba hiki ninachoamua kukifanya, je, kinafaa? Kwa hiyo Yoshua namna anavyofanya ni kwamba anawatuma watu kwa siri ili afanikiwe. Lakini jambo la pili anawaambia nendeni mkapeleleze. Kwa nini kupeleleza? Ili ijulikane ya kwamba hilo taifa, huo mji uko na nguvu kiasi gani. Ndivyo alivyofanya zamani. Kabla ya kwenda vitani walipanga na kujua, je, tunaweza kumpiga? Kama tulivyosoma ili fungu la Luka sura ya 14 na ili fungu la 28 na kuendelea. Walikaa kwanza kuangalia, je, ninaweza kwenda kupigana naye ama siwezi? Je, udhaifu wake ni upi? Mungu akusaidie na Mungu anisaidie. Peleleza kujua kabla ya maamuzi, kabla haujamkubali mtu kama mme wako na mke wako, peleleze kwanza. Na mwisho, hawa ni wapelelezi. Wapelelezi hawa wanatii sauti ya Yoshua kama kiongozi wao. Anapoambia ondoka, nendeni Yeriko, wanatii. They don't even argue with Joshua. Twendi, twendi. Hapana, Joshua anapoambia wanaondoka na wanatii. Mpendwa, neno la Mungu linapohubiriwa, je, una argue Biblia? Je, unabishana? Kama unabishana na neno la Mungu, you are not safe. Hauko salama. Wale watu wanaofanikiwa ni watu ambao hawabishani na neno la Mungu. Leo tuko na watu ambao wanabishana kwa ajili ya kupata benefit. Okay, read the verse. Read. Hapana. Na wako wengine wamewadanganya, agano la kale limeshapitwa na wakati, sasa hivi tunaishi na agano jipya. No, usiargue neno la Mungu.
Mungu akusaidie. Maana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na lile fungu la kwanza hadi fungu la 14, neno la Bwana linazungumza habari ya baraka kama utatii sauti ya Mungu. Baraka hizi zitaambatana nawe. Walitii hawa wapelelezi na Yoshua akawatuma walete habari. Nami ninakuombea kwa Mungu ya kwamba akusaidie ukawe Mkristo mwema, ukawe mpelelezi mwema ambaye hautabishana na Mungu anapokuamuru kufanya jambo. Tuko Wakristo leo ndani ya kanisa, tuliambiwa na Mungu toa zaka, lakini tukabisha bado. Zaka natoa kwa ajili ya nini? Why you argue with God? Wako watu walifundishwa ya kwamba mke mmoja na mme mmoja, lakini bado anasema hapana, hapana, kuna wanawake wengi duniani. Na wengine wanabeba mafungu, mbona fulani alioa wanawake zaidi ya mmoja? Mpelelezi ambaye ni Mkristo hawezi kuhojiana na Mungu ili apate faida yeye mwenyewe. Hawa wapelelezi wanatii na wanakuwa tayari kwenda Yeriko. Mungu anauliza leo, ni nani ni mtume aende kuambia ulimwengu habari njema? Mungu akubariki unapoamua kuwa miongoni mwa hao wanaotii na kwenda kuambia ulimwengu. Mimi nitakwenda kujihusisha. Bwana akubariki kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Mtazamaji na msikilizaji amesikia. Ninasihi uwalete tena katika msalaba na Kristo uwaponye magonjwa yao, ponya mahusiano yao, ponya biashara zao, na kisha ututume sote kwa ajili ya kuambia wanadamu wote habari njema za ufalme wa Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo, amina. Bwana Mungu na akubariki sana.